Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Tunazo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana nawe moja kwa moja katika kipindi chetu kinachokwenda kwa anwani ya habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, ndio kipindi ambacho kiko mbele yetu na lengo kabisa ni kujuza umma na jamii kunako chama hili la kisiasa la Kiwahabi pamoja na dini hii mpya ya Kiwahabi ambayo imekuwa ndiyo chanzo cha mivutano, migogoro na mambo mengi kuwa jamii anapokuwa Wahabi mahala popote, utulivu, amani nakosekana, heshima, nidhamu pia huwezi kuipata, ili watu wazinduke kunako chama hili la kisiasa au dini hili la Kiwahabi. Tuna Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atakwenda kutuonesha kwa ufasaha wa hali ya juu namna ambavyo Uwahabi, chama hili la kisiasa lakini dini la Kiwahabi, namna ambavyo limekuwa likifanya matukio mazito mazito kwa Waislamu, lakini pia kuleta madhila na wakati mwingine pia kuweza kuwadhuru hawa Waislamu katika hali na moja ama nyingine, kitu ambacho sasa kinaifanya jamii kuwa kwenye hatari kubwa, haswa kwa upandikizi wa hili chama hili la Kiwahabi, dini la Kiwahabi ambalo linaleta shida kubwa mno kwa jamii na hasa kwa zama za sasa katika hali ya namna moja ama nyingine. Tunaye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atakuja kutueleza habari hizi hivi punde, na sasa ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kumbuka kipindi chetu hewani kinakwenda kwa anwani habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, ndio kipindi ambacho kipo mbele yako kwa lengo kabisa ni la kwenda kutazama na kuwazindua watu waweze kujitoa haraka iwezekanavyo kunako chama hili na dini hili la Kiwahabi, kwa sababu dini ya Kiwahabi na dini ya Uislamu ni dini mbili tofauti, isipokuwa wao wanajinasibisha kwamba na wao ni Waislamu, ila wao kiukweli kabisa dini hili, chama hili la kisiasa la Kiwahabi ni dini tofauti na inazo taratibu zake kama namna ambavyo Uislamu ulivyo na taratibu zake kwa namna moja ama nyingine. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kipindi chetu kimekuwa kina wafuatiliaji wengi sana na watu wanazidi kutoa pongezi na kutaka watu waendelee kujuzwa na kuweza kuzinduliwa kunako chama hili na dini hili la Kiwahabi.
Yalla yalla, sahih la Kiwahabi.
Sasa nalo swali la muhimu sana ambalo watu wengi wanatamani kujua na kutaka kubainishiwa namna ambavyo huu Wahabi ulivyoandaliwa, umeandaliwa kwa malengo gani na misingi gani haswa.
Tayib, sahih.
Mawahabi wengi wamekuwa wakitumia kauli ya kwamba mtu yote ambaye yeye atakuwa ni msufi huyo ataitwa mshirikina.
Mshirikina.
Yaani wao wanawapandikizia kwamba wao masunni kwamba wao ni washirikina. Mmoja mtu akienda kuzuru makaburi ni mshirikina. Akifanya kuna yani akifanya dua, baadhi ya dua wao wanasema ni mshirikina.
Ni ushirikina.
Kuna baadhi ya darsa akizifanya ni mshirikina, akifanya tiba ni mshirikina.
Ni mshirikina.
Sasa malengo ya kulitumia neno hili ushirikina, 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 malengo makubwa kwa hawa mawahabi ni yapi kwa haswa wakiwalenga Waislamu?
Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Siku zote tunawaambia mawahabi, habari zenu tunazo, na uwahabi ni tawi la Ukatoliki.
Naam. Tuna Ukatoliki.
Katika hali ya namna hiyo sasa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, swali lako ni zuri sana, na nafikiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala litakwenda kutuingiza katika hatua yetu ya kuweza kuwafahamu vema hawa mawahabi.
Yallah. Naam.
Na Hatua zao ambao wanaozifanya kwa Waislamu na haswa kuwapandikizia ushirikina wasio kuwa nao katika hali za namna hii.
Naam. Kuwa nao.
Sio bahati mbaya, wanafanya hivyo kwa malengo maalum. Ukimsoma mwanachuoni huyu ambaye alioandika kitabu kinachoitwa Risalatun fi Ibtali Madhhabil Wahabiyya, bwana mkubwa huyu ukienda mwanzoni kabisa katika mukaddima wake, yeye anasema famin dawai sururina an nadaa baina yadai lqarii risalatan ibtali hadhihi madhhabi lwahabiya. Bwana mkubwa huyu anasema famin dawai sururina, katika mambo ambayo yanatufanya sisi tupate furaha ya hali ya juu, an nadaa baina yadai lqarii risalatan, ni pale ambapo tunapoweka baina ya mkono wa msomaji wa habari hizi risalatan, tunamwekea ujumbe maalum kabisa, ujumbe ambao una anwani inayosema ibtalu madhhabil wahabiya, kubatilisha madhhabi ya kiwahabi kunasibishwa katika dini tukufu ya Kiislamu katika hali za namna hii.
Naam. Maalum. Kiwahabi. Kiislamu.
Na hili limeelezwa na nani? Lilqadhi Ali Zada Muhammad Almunadhara jamaata ulamai Abdulaziz Alwahabi amiri Dir'iya alkhariji ala dawlati alislamiyati aluthmaniya.
Naam.
Bwana mkubwa huyu ambaye yeye ni Qadhi Aliyu Zada Muhammad, ambaye ni munadhara, ni mtu ambaye aliye karibu sana na kikundi cha wanavyoni wa Abdulaziz wa Kiwahabi, ambaye ni amiri Dir'iya, ambaye aliyekuwa ni amiri wa Dir'i alkhariji ala dawlati alislamiyati aluthmaniya, mawahabi ambao waliojitoa katika dola ya Kiislam au daulati aluthmaniya, wamejitoa katika daulatu Uthmania.
Naam. Naam. Uthmania.
Hii ni dola ya Kiislamu ambayo ilitawala katika miji mbalimbali katika hali ya namna moja au nyingine.
Mingi.
Walmuarikhu lmashhuru, lakini kadhalika na mwanahistoria maarufu kabisa anaitwa Abdurrahman Aljabaruti rahimahullah, rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie. Sikiliza maajabu, bwana mkubwa huyu yatakallamu biijabin an ihtimami salatin al-Uthmaniya. Huyu bana alikuwa anazungumzia kwa mshangao mkubwa sana kutokana na umuhimu wa viongozi wa daulati al-Uthmania, namna ambavyo walivyokuwa na umuhimu mkubwa wa kusimamia masala ya Kiislamu pamoja na Uislamu, na namna waliofanya mambo makubwa katika dini tukufu ya Kiislamu.
Kiislamu.
Anashangaa kwa nini waangushwe, kwa nini watolewe katika utawala? Kumbe kuna malengo yaliyo chini nje ya dini tukufu ya Kiislamu katika hali ya namna moja au nyingine.
Kiislamu.
Tena yeye anashangazwa na nini? Biiqamati sha'airi lislamia, namna ambavyo ilivyosimamia vema na kwa umakini wa hali ya juu Daulatul Uthmania, namna ilivyosimamia sha'airi lislamia, kwa maana yani zile alama za uwepo wa dini tukufu ya Kiislamu.
Sheria. Kiislamu.
Lakini kadhalika wasunani lmuhammadiya, lakini na namna ambavyo Daulatul Uthmania ilivyosimamia vema sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wa taadhimi lulama, na namna Daulatul Uthmania ilivyokuwa ikiwaadhimisha, ikiwaheshimu, ikiwapa nidhamu zake wana vioni wa Kiislamu katika hali za namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Hebu tazama hapa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Daulatul Uthmania inaheshimu sha'airi lislamia, kwa maana inaheshimu alama za Kiislamu, lakini na inaheshimu sunna za Bwana Mtume Muhammad, lakini kadhalika na inawaheshimu wana wa vioni wa ahli dini na watu wanaoitumikia dini tukufu ya Kiislamu.
Yalla. Sallallahu alayhi wasallam. Dini.
Yani Daulatul Uthmania ilikuwa inawaheshimu watu katika hali za namna hiyo.
Naam.
Lakini kadhalika wa khidmati lharamaini sharifain, na ilikuwa ikitumikia haram mbili tukufu, inazitumikia katika hali ya namna bora, kwa namna ambavyo dini tukufu ya Kiislamu inavyotaka.
Taka.
Ndivyo Daulatul Uthmania ilivyokuwa ikifanya katika hali za namna hiyo. Watamasuki fil ahkami, na kushikamana na hukumu pamoja na sharia ya dini tukufu ya Kiislamu. Lakini kadhalika walwaqai bilqawanini washarai. Lakini kadhalika Daulatul Uthmania ilikuwa inatazama matukio yanayojitokeza kwa kutazama kanuni ili itatue shida ya matukio hayo, wa sharai, na sheria zinasemaje katika matukio ya aina mbalimbali ili kutatua majambo hayo.
Naam.
Mpaka hapo kwa mtu mwenye akili sawasawa tayari anaona Daulatul Uthmania haipaswi kupigwa vita.
Vita.
Anaona mpaka hapo Daulatul Uthmania haipaswi kudondoshwa, kwa sababu imesimama vyema kuhakikisha yale yote yanayotakiwa na dini tukufu ya Kiislamu ndiyo yanayotekelezwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Hapa sasa atakereketwa na haya ambayo yanayotekelezwa yule ambaye ima asiyekuwa Muislamu au yule ambaye ima analotaka kulianzisha katika dini lake katika mazingira kama haya, ndio hili litamuuma na kumkereketa katika hali za namna hii katika mazingira haya.
Naam.
Na yote haya yanafanyika katika hali ya namna hii. Sasa sikiliza, kwa kuwa haya yote yalifanyika katika Daulatul Uthmania, kwa maana wameheshimu sana alama za uwepo wa dini ya Kiislamu, wakafata sunna za Bwana Mtume Muhammad, wakawatukuza na kuwapa heshima wanavyuoni na watu wanaosimamia dini, na wakatumikia haram mbili Makka na Madina, na wakashikamana na ahkami za sharia.
Naam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kadhalika na matukio yoyote yalikuwa yakijitokeza, basi wanayatazama kwa kanuni na sharia, kisha ndio yanachukuliwa hukumu au yanachukuliwa taratibu kutokana na kanuni na sharia.
Sheria.
Hali hizi kwa kuwa zilionekana katika Daulatul Uthmania, kuliletwa nini katika hali za namna hii? Fatahassanati daulatuhum, basi dola yao ikawa imehifadhika. Watalat muddatuhum, na muda wao wa utawala ukawa mrefu, kwa sababu watu walikuwa wanafanyiwa yaliyokuwa mazuri na yanayokwenda sambamba na dini tukufu ya Kiislamu.
Mrefu. Nzuri. Kiislamu.
Wahabatuhum muluk, na wafalme wengi wakavutiwa na Daulatul Uthmania. Wanqada lahumul mamalik, na wafalme wakubwa wakubwa wakawa wanainyenyekea Daulatu al-Uthmania.
Uthman.
Walmamluk, na hata wale ambao walio chini ya utawala wa Daulatul Uthmania wakawa wanapenda daula yao katika hali za namna hiyo. Hata ukitaka kwa urefu unaweza kusoma katika Ajaibul Athar juzuu ya kwanza ukurasa wa 38, utayakuta haya kwa ufasaha wa hali ya juu katika mazingira kama haya. Sasa basi, kwa kuwa tumeona hapa Daulatul Uthmania ilikuwa iko vizuri kabisa katika masala mazima ya dini ya Kiislamu, kuna watu wakakereketwa na dini ya Kiislamu.
Kiislamu. Kiislamu.
Sasa wanaanzisha dini lao linaloitwa Uwahabi katika mazingira kama haya. Lengo lao la msingi ni nini? Ni kuja kudanganya watu ya kwamba wao wameanzisha Uwahabi kwa lengo la kuja kuondosha ushirikina katika hali za namna hiyo.
Kuondoa
Na hapo ndipo walipoanza kupewa watu majina mabaya mabaya. Lengo la msingi ni nini? Walmustabihi qitala almuslimin, lengo la msingi ni kuhalalisha kuwaua Waislamu katika hali za namna moja au nyingine.
Waislamu.
Leo sio ajabu utawaona Boko Haram wanatumia maneno ya Muhammad Abdul Wahhab kuhalalisha mauaji wanayoyafanya. Sio maneno yangu, klipu hiyo hapo isikilize kwa ufasaha wa hali ya juu.
ولسنا مع الشيعة ولا مع التجانية ولا مع كشبندية، شاذلية، ماتريدية، معتزلة، أي نوع من أنواع هذه البدعة نحن لا ندين بها. ونوضح هذه المسائل إن شاء الله كما وضحتها أهل السنة والجماعة. كما قال شيخ الإسلام ابن تيمية الحراني رحمه الله تعالى: نحن أهل السنة والجماعة متفقون إذا قلنا لا نكفر أحدا من أهل القبلة بذنب ما لم يستحله، إنما نعني المعاصي لا المباني. هذا قول ابن تيمية، هذا قول ابن تيمية، هذا قول ابن تيمية. المعاصي لا المباني. إذن ونحن مع أهل السنة والجماعة في التكفير، ونحن مع أهل السنة والجماعة في التكفير يا بغاة. قال الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، هذا قول محمد بن عبد الوهاب. هذه هي عقيدتنا. كل من يريد أن يفهمنا أو يفهم أقوالنا، نحن جماعة أهل السنة للدعوة والجهاد، فهذا قول إمامهم. ويقول شيخ الإسلام في الصارم المسلول على شاتم الرسول، جزء الرابع، جزء الثالث، صفحة الكتاب 176. وبالجملة فمن قال أو فعل ما هو كفر كفر بذلك وإن لم يقصد أن يكون كافرا، وإن لم يقصد أن يكون كافرا. منذ الإمام العلامة الشيخ محمد بن عبد الوهاب إلى وقتنا الحاضر، والله وهم مجمعون بدون استثناء. هذا ما يسرني الله تعالى تلخيصه من كتب علماء أهل السنة والجماعة. فهذا رسالتي قليلة ألقيها إلى إخواني في العالم. كل من يريد أن يعرفنا ويفهمنا ويعلمنا حتى يعرف أننا على سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، فها نحن جماعة أهل السنة للدعوة والجهاد. كل من اتبع الديمقراطي فهو كافر، وكل من حاكم بقوانين الوضعية كافر، وكل من دان نفسه بالمدارس الغربية الأجنبية كافر. شيخ الإسلام ابن تيمية الحراني رحمه الله المسمى بعقيدة الواسطية، وككتب شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، خاصة كتابه المسمى بكتاب التوحيد وغيرها من كتب علماء أهل السنة والجماعة. رابعا العقيدة، إن عقيدتنا عقيدة أهل السنة والجماعة.
Wameteka watoto wa kike na wakasema watawaoa au watawauza, yani watawauza wanunuliwe kwa fedha katika hali za namna hiyo. Hii ni dini gani? Unasemaje huu ni Uislamu katika mazingira kama haya?
Dini la Kiwahabi hilo,
Dini ya Kiwahabi tofauti na namna ilivyo dini ya Kiislamu katika mazingira kama haya.
Kiislamu.
Na wanasema wazi wazi, nchi yoyote ambayo inaendeshwa kwa demokratia, kwa maana kwa demokrasia, maana yake nchi hiyo kwa hali ya namna hiyo, maana yake hiyo nchi ni ya kikafiri na watu wake ni makafiri, na hivyo ni halali kwa watu hao kuuawa.
Kuuawa
Ndio maana unaona jinsi wanavyoua watu ovyo ovyo. Uwahabi ndio chanzo cha ugaidi. Uwahabi ndio chanzo cha mauaji ya kiholela katika dunia hii, katika mazingira kama hii ni hatari sana. Kwa hiyo almustabihi qitala almuslimin, lengo lao la msingi ni kuhalalisha kuwaua Waislamu wa amwalihim, na kunyang'anya mali zao.
watu, mali zao
Yani maana yake ni nini? Ukishasema huyu ni mshirikina, maana yake anafaa kuuawa, maana yake huyu kunyang'anywa mali yake ni halali, inakuwa katika mazingira kama haya.
iralali.
Na huku kwetu anashindwa kufanya hayo kwa sababu tu ya daula yetu namna jinsi ilivyo, lakini mawahabi walio hapa kwetu wanatamani sana kufanya mauzauza mfano wa hali ya namna hii. Lakini wa aradhihim, lakini kadhalika na wanahalalisha na vyeo vyao. Kwa maana sio ajabu leo utamuona muwahabi anamvamia shekhe mkubwa mwenye watu wengi, anayeheshimika, anayekubalika, anamvamia huyo ili kumdogosha katika cheo chake, na ili jamii imuone hana anachojua, jamii imuone ni mtu mjinga, jamii imuone hana lolote analofaa kufatwa katika hali ya namna hii. Lengo la msingi ni ule Uwahabi ambao unamkereketa ili kupokonya vyeo vya watu.
Wahabi. Ya watu.
Yani anataka ile nafasi aliyokuwa nayo shekhe fulani awe nayo yeye katika mazingira kama haya. Usifikiri ni bahati mbaya, ndiyo taratibu za dini la kiwahabi katika hali za namna hii.
Kiwahabi.
Hapa kuna swali la msingi, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hivi ni kweli hawa walifanya masala haya, yani kwa maana wameanzisha uwahabi kwa lengo la kuja kupiga vita shirki kama wanavyodanganya watu?
Yalla.
Hawa watu ni waongo sana hawa, wanadanganya watu eti lengo lao wao Muhammad Abdul Wahhab yeye alikuja kupiga vita ushirikina.
Shirki.
Maneno ya uongo kabisa. Hebu tazama huyu mwamba huyu katika kitabu chake kinachoitwa Alwahabiyatu baina shirki wa tasaddu'u alqabila. Twende katika mukaddima wake, siende hata mbali. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan katika mukaddima wa bwana mkubwa huyu anaeleza katika hali ifuatayo, anasema hadha laisa kitaban fi tarikhi.
Yalla.
Bwana mkubwa huyu anasema kitabu hiki yeye hakukiandika katika kuelezea historia, wa innama ani tarikhi, bali yeye anasema kitabu hiki amekiandika kutokana na matukio ya kihistoria. Maana kuna kitabu cha historia na kuna kitabu cha matukio ya kihistoria katika hali za namna moja au nyingine.
Historia na matukio ya historia yenyewe.
Yusnadu ilaihi, ambayo imetegemezwa huko, wayastafidu min ahdathihi, na kitabu hiki kitatoa faida kutokana na matukio ya kihistoria katika hali za namna hiyo.
Matukio kiwa
Wa min masadirihi, lakini kadhalika na chimbuko la historia yenyewe, hiki kitabu kinaweka wazi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika na yaliyohimizwa katika sala zima la kihistoria katika mazingira kama haya.
historia.
Bwana mkubwa huyu anasema maudhuu lkitab, kwa maana maudhui ya kitabu hiki yanayozungumzia nini? Huwa alharakatu lwahabiya, ni kuelezea harakati za kiwahabi.
Kiwahabi.
Yeye anazieleza harakati za kiwahabi ya kwamba ni manhaji lijtimai tarikhi biruyati siasia, ya kwamba ni manhaji iliyochomekwa katika mujitama, kwa maana iliyochomekwa katika jamii, lakini kwa mujibu wa kihistoria ni manhaji ambayo ndani yake ina mitizamo ya kisiasa katika hali ya namna moja au nyingine.
Kisiasa.
Kwa hiyo uwahabi ni chama la kisiasa, uwahabi ni dini jipya katika hali ya namna moja au nyingine.
Ni dini la
Lakini kadhalika, na akasema tena bwana mkubwa huyu katika hali ifuatayo, walianna alwahabiyata bihadha tasawur maudhuun wasiun yantawi ala ishkaliyatin mutaaddida. Na akasema na pale ambapo unapozungumza uwahabi, fahamu kabisa unazungumza kitu ambacho kina mapana sana na kilicholeta matatizo makubwa kabisa ya aina mbalimbali katika hali ya aina moja ama nyingine. Akasema au sualin wadih, swali la wazi linakuja hivi katika hali ifuatayo kwa mujibu wa bwana mkubwa huyu namna anavyosema, walhaqiqatu anna alkitaba walhaqiqatu anna unwana alkitabi, na anasema na uhakika ya kwamba anwani ya kitabu hiki yufasih an hadhihi alishkaliyati, kitaweka wazi kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa matatizo mengi sana yaliyotengenezwa na dini hili la kiwahabi yakipandikizwa katika dini tukufu ya Kiislamu.
Kiwahabi. Kiislamu.
Leo balaa limekuwa kubwa, leo watu wamekuwa hata hawajui uhakika wa dini yao ni upi kupitia katika dini la Kiwahabi.
Nini? Kiwahabi.
Sikiliza swali namba moja, huyu bwana mkubwa anasema aljaat alwahabiyatu fi mubtadaiha kaistijabati lishirki, hivi ni kweli kabisa uwahabi ulikuja kwa lengo la kuondoa ushirikina kama mnavyodanganywa?
Tumeona kwa bwana mkubwa huyu, yeye ameeleza wazi wazi kabisa ya kwamba Daulatul Uthmania ilisimama vyema katika kuhakikisha imeheshimu shaairi lislamia, alama za uwepo wa dini ya Kiislamu, wa sunani nabawia, na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama.
Naam. Uthmania. Kiislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kadhalika na akasema katika hali iliyokuwa bora, wa taadhimi lulamai wa ahli din, na kuwatukuza wanavyoni pamoja na waliosimamia dini, na kuheshimu haramaini Makka na Madina.
Na watu Madina.
Lakini kadhalika na kushikamana na ahkami na matukio yote alikuwa yanatazamwa kwa kanuni na sharia ya dini tukufu ya Kiislamu.
Kiislamu.
Kunaweza kuingia ushirikina hapo?
Hapana.
Sasa wanakuja mawahabi wanasema wao walikuja kuondoa ushirikina katika hali za namna hii.
Ushirikina.
Unaona hao watu jinsi walivyokuwa katika mazingira kama haya. Bwana mkubwa huyu mwanachuoni yeye anasema katika hali ifuatayo: hal jaatil wahabiyatu fi mubtadaiha kastijabat lishirki, hivi mnadhani ni kweli kabisa ya kwamba umekuja uwahabi katika kupambana na ushirikina kama mnavyoongopewa na kudanganya danganywa katika mazingira kama haya? Akili yenu iko sawa? Mnafikiri ni sawa sawa hiyo? Hili ni swali namba moja bwana mkubwa huyu anauliza, alafu majibu yake sasa utastarehe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Anauliza.
Swali la pili akasema, am annaha jaat kastijabat litasaddui alqabila, au kadhalika uwahabi ulikuja kwa ajili ya kupigania kabila la Banu Tamim. Banu Tamim hawa ni hatari, ndio kabila anatokea yule bwana mkubwa aliyosimama akamwambia Mtume ittaqillah, mwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Mkuu wa makhawarij ndio ametokea katika kabila la Banu Tamim katika hali za namna hii, ni hatari sana.
Allahu akbar.
Na Musailama kadhabu naye kabila la Banu Tamim, ni hatari sana.
Banu Tamim.
Lakini Muhammad Abdul Wahhab kabila la Banu Tamim.
Tamim.
Sasa akili kumkichwa ukilemaa umeachwa feri katika mazingira kama haya. Hiyo ni hatari sana katika hali za namna hii.
Sana kabisa.
Kwa hiyo lazima watu waamke, yani watoke katika usingizi waliolala, waweze kupambanua baina ya Uislamu na Uwahabi.
Tuamke. Uwahabi.
Uislamu ni dini nyingine, Uwahabi ni dini nyingine kabisa katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nyingine.
Sikiliza sa mambo jinsi yalivyo. Swali la tatu akasema, wa qabla dhalika hal kana shirku mutafashia fi Najdin ibana dhuhuri alwahabia. Akasema na jambo la tatu, wa qabla dhalik, na kabla ya yote hayo, yani kwa maana kabla ya kuja Uwahabi, ambao bila shaka Uwahabi unaodhaniwa kwamba ulikuja kukataza ushirikina, lakini kadhalika Uwahabi ambao unaodhaniwa ya kwamba ulikuja kupambania kabila.
Uwahabi. Ushiriki.
Swali, kabla ya kuja huo Uwahabi, hal kana shirku mutafashian, hivi ni kweli ushirikina ulikuwa umezagaa na kuenea? Ulikuwa hivyo umezagaa na kuenea fi Najidi, katika mji wa Najidi, ibana dhuhuri alwahabia, wakati Uwahabi unakuja kudhihiri ili kuondosha ushirikina, kama yuqalu, kama inavyosemekana. Wakati ushirikina unadhihiri, Daulatu al-Uthmania ipo na inasimamia dini tukufu ya Kiislamu na inasimamia sunna za Bwana Mtume Muhammad.
Maana ipo. Kiislamu sallallahu alayhi wasallam
Hivi yanaingia akilini ya mambo? Yanaingia akilini kweli kwamba Daulatu Uthmania inaona watu wanafanya ushirikina imetulia, na Daulatu Uthmania inaona watu wameacha dini kabisa, imekaa kimya tu.
ipo tu. Ipo.
Yanaingia akilini ya mambo? Tafakari vizuri ewe ndugu yangu katika mazingira kama haya. Bwana mkubwa huyo anasema hivi, ni kweli ushirikina ulikuwa umedhihiri, watu wanaabudia masanamu, watu wanaabudia makaburi, watu wanafanya matukio, wanaabudia miti, watu wanaabudia mashetani, watu hivi kweli haya mambo yalikuwa yamedhihiri katika mji wa Najidi kabla ya kudhihiri Uwahabi kama jinsi ambavyo inavyosemekana? Hili ni swali la tatu bwana mkubwa huyu ameuliza, na majibu yake utastarehe katika hali ya namna moja au nyingine. Ala janibil akhar, akasema upande mwingine, ma maana tasadduul qabila, ni nini maana ya kupambania kabila?
Kabila ni nini?
Maana yake hasa inakusudiwa nini ukisikia maneno ya hali ya namna hii? Majibu yako umu, utafurahi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Wama alaqatu bidhuhuri alwahabia thumma qiyami dawla, bala liko hapa sasa. Na akasema bwana mkubwa, na ni yepi mahusiano baina ya kudhihiri dini la kiwahabi, lakini kadhalika we thumma qiyami daula, na kusimama kwa dola ya Saudia.
Nini la Kiwahabi? Saudia.
Kuna mahusiano gani sasa Baina ya Uwahabi na kusimama kwa dola ya Saudia.
Ya Saudia.
Tumeona katika mazingira kama haya ya kwamba kabisa Uwahabi umeanzishwa kwa nadharia za kisiasa katika mazingira kama haya.
Kisiasa.
Sasa wewe jitoe akili, kwa maana ndio tuko katika manhaji sawa sawa, upo katika dini jipya, dini ambalo bila shaka katika utaratibu wake na utaratibu wa dini tukufu ya Kiislamu baina al-mashriqi wal maghrib.
Wal Maghrib.
Ukitaka kulibaini hilo, tazama hivi sasa wanawavyoni, na kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad katika sala la Arafa, inaelezea Arafa ni azamania, ni muda wa kufunga, kwa maana ni mwezi 9 ndiyo siku ya Arafa.
Sallallahu alayhi wasallam. Arafa.
Lakini wanatokea mawahabi tena mushaddidun, wao wanasema kwamba Arafa ni kisimamo chenyewe katika mazingira kama haya.
Simamo chenyewe
Kwa hali ya namna hii unaona kabisa Uislamu ni kitu kingine na Uwahabi ni kitu kingine katika mazingira kama haya.
ni kingine kingine.
Amkeni wataiyaha udhunun waiya, sikio lenye kusikia na liweze kusikia katika hali za namna hiyo.
Udhun luwaiya.
Sasa kuna mahusiano gani baina ya kusimama kwa harakati za kiwahabi na kusimama kwa dola ya Saudia?
Saudia.
Haujiulizi katika swala la namna hii, ndugu yangu. Uwahabi ni dini nyingine na Uislamu ni dini nyingine kabisa katika hali za namna hiyo. Lakini thumma kaifa yakhtalifu tafsiru dhuhuri alwahabiyya wa qiyami ad-dawla bitasaddu'i alqabila an tafsiri dhalika bifardiyati shirki. Kisha swali ni namna gani basi kumetengenezwa tafsiri na kutofautiana baina ya Uwahabi na kusimama daula na kupambania kabila na tafsiri ambayo inayoelezwa ya kwamba Uwahabi umekuja kukemea na kupiga vita ushirikina.
Ushirikina.
Ujanja ujanja ndipo ukaanzia hapo sasa. Angalia balaa, ujanja ujanja na uhuni ndio ukaanzia hapa sasa.
Ukaanzi hapo.
Wakaanza kudanganywa watu ya kwamba Uwahabi umekuja kwa lengo la kupiga vita shirki. Hivi ni kweli inaingia akilini? Daulatul Uthmania wapo na kadhalika, wanaona watu wameacha dini wanaabudia makaburi, waache tu waote takriban waone watu wameacha dini wamekuwa washirikina, wapo tu.
Wapo tu. Wapo tu.
Yanaingia akilini ya mambo mpaka aje mtu mmoja anaitwa Abdul Wahabi ndio aje awarudishe watu katika dini iliyokuwa sawa sawa.
Hapana.
Subhanallah, subhanallah. Tafakarini vizuri, mmepigwa na mnadanganywa mchana kweupe katika hali ya namna hii. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Mola awazindue na kadhalika mambo yaweze kwenda katika hali ambayo ilikuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin.
Mwisho kabisa nitakapoishia hapa leo, bwana mkubwa akasema takamman ahmiyata hadha sual. Anasema yaweke vizuri kabisa umuhimu wa maswali haya, kwa sababu ndio atakuja kuyafafanua sasa hapa. Wallahi, kwa watu ambao watakaoacha huru akili zao watasema subhanallah, kumbe kweli tumepigwa.
Za macho
Na mimi ninachoshukuru katika vipindi vyetu hivi ambavyo habari zenu tunazo, Uwahabi ni tawi la Ukatoliki.
ni tawi la ukato.
Kuna watu ambao ni mawahabi waliosoma wakakaa darasani, wanasema kabisa, shekh wangu, unachoongea ni kweli kwa asilimia zote. Lakini kadhalika haya yaliyo mengi wananiambia kabisa ya kwamba watu hawafundishwi historia hizi na wala hawajui kabisa historia hizi. Wao kuna zile historia za kupangwa ambao wametengenezewa katika hali za namna. Alikuja kupiga vita ushirikina. Nani kakwambia maneno haya? Alokuambia maneno hayo kwamba Abdul Wahabi ndio alokuja kupiga vita ushirikina, nani kakueleza maneno ya namna hii? Acha maneno bana. Yani wawepo mashekh wote hawajaona ushirikina, kaja kuona yeye Abdul Wahab.
Yeye Abdul Wahab.
Sasa katika mazingira kama haya, bwana mkubwa huyu anasema wa hadhihi risala, na ujumbe huu hujawahi kutolewa kwa mawahabi waweze kufahamu uhakika wa historia yao mpaka leo yetu hii ambayo tulikuwa nayo katika mazingira kama haya, fima alam, katika yale ambayo mimi ninayatambua katika mazingira kama haya.
Historia. Hii.
Wa hadha fil haqiqati huwa alladhi hamalani ala ikhraji hadha an-nass al-qayyim bihasbi wus'in wa taqati, na akasema na hili ndilo ambalo lilonipelekea mimi kutoa kitabu hiki kutokana na wasaa wangu na maarifa ambayo nilikuwa nayo. Idh hiya dalilun wadihu ala anna al-Uthmaniyin, kwa sababu hii ni dalili maalum kabisa ya kwamba Daulatul Uthmani aslafa na ambao waliotupitangulia Kwa maana masalafi wetu zamana fitnati lkhawariji lwahabia ndio walotangulia zama za fitna ya makhawariji wa kiwahabi, wa tughyanihim, na ujeuri wao ambao wanaofanya, wa isyanihim, na masia yao wanayoyafanya katika kuleta madhara katika jamii za Waislamu na hata jamii za watu ambao walikuwa Waislamu.
Mm. Mm.
Lam yajtanibu munadharata alwahabia, bwana mkubwa huyu hakuacha kukutana mara kwa mara na mawahabi, kwa maana Daulatul Uthmania ilikuwa inawaheshimu pia mawahabi, inapa munadhara baina yao, wanakaa wanaongea, bal nadharuhum wajadaluhum bililmi walhikma.
Mm. Mm. Mawahabi.
Bal Daulatul Uthmania wakati ilipoanza mwanzoni mwanzoni kudhihiri daula ya kudhihiri, yani uwahabi, walikuwa wakijadiliana nao kwa ilmu na hikma, bimuhdarin min ayani lulama, wakiwaletea taratibu mbalimbali za wana wa vioni, rajaan annahum yarjiuna an aqidatihim zaigha, wakitarajia kwamba wao wataachana na aqida yao.
Wahabi. Mm.
Sikiliza maneno haya, wataachana na aqida yao, sio wataachana na aqida ya Kiislamu, hapana, wataachana na aqida yao, kwa maana aqida ya kiwahabi, wama ahdathu, na yale ambayo walioyazusha, minalbidai wadhalala, minalbidai wadhalalati, kutokana na bid'a na upotevu wa hali ya juu.
Mm. Akida yao. Mm. Akida yao. Mm. Dalala. Mm.
Yani mawahabi ni watu wazushi sana, ni watu mubtadiin, lakini wao wakiwa katika hadhira wanajiita kwamba wao ndio watu wa sunna, wakati sivyo ilivyo.
Mm. Sunna.
Wao ndio watu wa bid'a. Hakuna watu wa bid'a kama walivyo wao. Yani hawa ndio wazushi namba moja duniani katika hali za namna hiyo. Sasa walakinnahum lilasafi shadid, lakini kwa masikitiko makubwa, mathalu salafihim alkhawariji taghiya, wao jinsi walivyo ni sawa na wale waliotangulia katika ujeuri.
Mm.
Hakuna hata siku moja wahabi utamweleza haki na akaiona haki akaifata, haitokei.
Yani shekhe, yani katika hilo swala najaribu pia kuona namna ambavyo mawahabi walivyo.
Naam.
Shekhe, wahabi acha tu yani anaweza kakuona unaeleza jambo liko fasaha. Jambo la kwanza kabisa, hata kama ajui, anasema mimi pamoja na kuwa sijui, lakini we huwezi kuniambia swala hili.
Naam. Sahih.
Sasa wajiuliza maswali, wewe hujui, alafu hauwezi kuwa katika swala hili, inakuwaje? Lakini hatari ambayo unaiona zaidi ni kwamba yani wahabi yoyote, yani hata awe sijui aweje, 90% kwa mawahabi wengi wa sasa ni wahabi ambao hata kujua yeye nafasi yake ni ipi kwa anayezungumza naye, hilo hajui.
Hawezi kujua kwa sababu hivi ndivyo walivyopangwa.
Sasa unatazama hapo shekhe, namna ambavyo historia inavyoeleza, yani wameweza kutazama katika akida yao, labda wabadilike kwenye akida walionayo, kwa sababu akida nyingi kubwa ya mawahabi kuzushia watu ni swala la kawaida sana.
Naam. Naam. Sahih. Kabisa. Kwa mfano mtu akimwona yuko pale katika makaburi, yeye hataki kujua yule yuko pale kwa anafanya nini, hicho hataki kujua.
Mm. Anafanya mm. Mm.
Yeye anatengeneza mawazo yake mwenyewe katika fikra zake ya kwamba yule yuko kaburini atakuwa anaabudia kaburi, alafu yale mawazo aliyotengeneza yeye mwenyewe katika kichwa chake anayapa tiki kwamba ndio uhalisia wa mtu yule aliyokaa pale, alafu kisha anaanza kupata tabu ya kutolea hukumu ile fikra yake ambayo aliyempandikizia mtu bila kujua pale yule mtu anafanya kitu gani.
Akili yake. Mm. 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 Tiki. Mm. Mm. Mm.
Wallahi mimi nimemwona mmoja katika mawahabi anasema, jamani, kuwaita hawa watu kwamba wanaabudia makaburi si haki na wala si sawa, kwa sababu na nimejua mimi si haki na wala si sawa, kwa sababu nimekaa nao mimi nikawauliza, majibu alionipa nimeridhika nayo.
Naam. Mm.
Wamenambia hapana kabisa, hakuna mtu ambaye anayeomba kaburi.
Mm.
Hivi ni kweli kabisa inaingia akilini, yupo Muislamu anakwenda kaburini kwamba nimekuja hapa kaburini na kuomba wewe maiti, wewe ndo Mungu wangu? Ipo inaingia akilini ama?
Haipo shekhe,
Kwa nini sasa wanapandikizia watu kwamba ndio wana fikra za namna hiyo? Sio, yani hilo sio kitu cha kushangaa kwa mawahabi wote duniani, kuanzia baba zao mpaka mama zao ndio wako hivyo katika mazingira kama haya, kuwapandikizia watu uongo, alafu kuwahukumia uongo waliowapandikizia wao, kuwapandikizia hao watu katika hali za namna hii.
sio bahati mbaya. Mm. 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 Wenyewe
Ndio uwahabi ulivyo na sio Uislamu. Uislamu unataka ukiona jambo hujalijua uliza, alafu usiulize wakati huo una majibu yako unataka upewe majibu hayo.
uliza. Mm. Una majibu yako.
Uliza Upewe majibu kutokana na mtu mwenyewe kwa namna ambavyo anavyolifanya jambo lake kwa nia na makasidi yake yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Kisha baada ya hapo sasa kuambia, ukiona kwamba linafaa kuhukumiwa, ndio anza kutoa hukumu, sio wewe kumpandikizia mtu katika mazingira kama haya.
Hukumu
Sasa haya usifikiri ni bahati mbaya. Bwana mkubwa huyu, walakinnahum lilasafi shadidi, anasema kwa masikitiko makubwa, mithla salafihim, wao ni mfano wa wale wakubwa wao alkhawariji taghia, ambao waliojitoa katika dini tukufu ya Kiislamu wakaanzisha dini lao la Kiwahabi, na ni majeuri kuliko unavyofikiria.
la Kiwahabi.
Yani tumekuwa tukisema mara nyingi, Wahabi ambaye hajui hata alifu, haoni haya wala haoni uoga wa kumparamia mtu ambaye amesoma na yeye akaweza kumwambia we huna unachojua, wala haoni haya wala haoni ajabu.
Naam.
Ndio kawaida ya mawahabi walivyopandikizwa katika mazingira kama haya.
Tayib.
Yaani utashangaa mtu anamwambia wewe hujui, ukimtazama huyo ambaye anamwambia wewe hujui, unashangaa unasema hata kikanyagio cha kiatu cha huyu mwanachuoni anaambiwa hajui, na huyu hata level ya kikanyagio cha kiatu chake hakijafikia, lakini ndio anaparamisha mishipa ya shingo, huyu hajui kitu, mimi ndo anajua, yule kakosea pale.
Nasema hujui. Yeah. Hai.
Maskini unabakia unamtazama, unabakia kusikitika tu, unasema subhanallah.
Na hata hivyo shekhe, unaona kwamba wamepunguzwa kasi tu kutokana na namna ambavyo tawala yetu na nchi yetu, sheria zetu zinawabana sana.
Naam. Sana sahihi,
Isingekuwa hivyo, maana kuna hatari za hatari sana.
kubwa sana sana sana
Maana kwanza wasingeona ajabu kuingia nyumba kwa nyumba kufanya madhara, wangefanya kabisa kwa namna walivyo, kwa sababu kama unampata Wahabi jeuri anaweza kuzungumza na shekhe, unazama hadhi ya shekhe yule anayeweza kumzungumza naye, tena sio kuzungumza naye, anazungumza naye lugha mbaya, lugha ya matusi, lugha ya kuonyesha kwamba ujasiri uliopitiliza.
kabisa. Zungumza.
Unajitazama, huyu vipi huyu? Lakini yeye wala hawazi wala hafikirii.
Hajali.
Hii ni hatari sana shekhe.
Ndio jinsi ambavyo walivyokuwa salafihim, kwa maana waliwatangulia wao alkhawarij katika kutoka katika dini tukufu ya Kiislamu taghia na majeuri kabisa, asaru ala alkhuruj, na wakadumu katika kujitoa katika dini tukufu ya Kiislamu, wadhalalati, na upotevu wao, walam yarji'u qattu, na wala hawatarejea kabisa, iwe itakavyokuwa. Wahabi atabakia katika uwahabi wake, an bughihim, kutokana na ule ujeuri wao, wa fasadihim, na ufisadi wao, hawataweza kubadilika kuachana na ufisadi wao, haitawezekana katika hali za namna hii.
Wake. Wa.
Wewe ukitaka kuliona hilo, hebu tazama kwanza, watu hawana mashehe. Ukitaka kulijua hilo, hawana mashehe.
Mashekhe.
Kwa ukitaka kujua kama hawana mashehe, hebu tazama wanavyopambana na kauli ya wanayemwita shekhe wao huyu Uthaymin. Uthaymin katika sala la Arafa, yeye anasema watu wafunge kutokana na matlaa ya miji ambayo wao wapo, lakini wanapatikana mawahabi, mishipa ya shingo inawasimama.
Wapo.
Lazima watu wafunge kutokana na kisimamo. Wanajua hata kama wana mashekhe hawa, manake hawana mashekhe au mashekhe wao wakiwahabi wenzao, bado wao hawana adabu nao, hawana heshima nao.
Hawana shekhe. Mashekhe hawakubali.
Hao watakuwa na tabia ya kumheshimu mtu, lakini ndivyo walivyopangwa, wasiwe na adabu na yoyote.
Hapana shekhe.
Kwa hiyo kwa kawaida jinsi ilivyo inaanza kwenu. Kwa hiyo inaanza kudhuru kwanza kwa mashekhe wao wenyewe, hawawaheshimu wala hawana adabu nao.
Na kwa shekhe wao wenyewe.
Shekhe wao anasema watu wafunge kutokana na miandamo ya miji yao namna walivyo, lakini anapatikana miongoni mwa mawahabi wanasema
Haiwezi.
ni pale kwenye kisimamo ndio inatakiwa watu wafunge katika hali za namna hii.
Mtoto
Wana mashekhe hawa?
hawana shekhe.
Kama hawana mashekhe hawa, watamheshimu shekhe wa mtu mwingine wakati wakwao wameshindwa kumheshimu?
Haiwezekani shekhe.
Hawana adabu. Na kwa mazingira kama haya ndio maana utaona wanapogoma pogoma sana.
Sana.
Na katika hali ya namna hii, uwahabi ni dini nyingine na Uislamu ni dini nyingine. Yaani mtu ukiona nakuletea fatwa zisizoeleweka, we muulize kwanza, hizi fatwa unazoniletea za Kiislamu au za Kiwahabi?
Au za kiwaha.
Muulize tu hilo swali. Ah bana, unajua hizi ndo Uislamu wenyewe. Ah, ndo Uislamu wenyewe. Haya, hebu alosherehesha nani? Utasikia qala Ibn Taymiyyah. Unamwambia basi hili ni habari za Kiwahabi hizi.
Basi hili dini letu dini.
Qala Muhammad Abdul Wahhab mwenyewe huyo. Qala Ibn Baz. Qala Ibn kadha. Basi bila shaka unajua kabisa fatawa za Kiwahabi.
Uthaymin.
Naam, ndio wote hao fatawa za Kiwahabi.
Kiwahabi.
Kwa hiyo cha msingi wewe unachotakiwa kufanya, fata qala Allahu qala Rasul, angalia na kauli za masahaba, nenda katika kauli za wema waliotangulia.
Tena angalia wema waliotangulia, anakusudia masalafu, sikusudii makhalafu, kwa sababu wao watakuletea kauli za khalafu, wanakuambia ndio salafu wenyewe. Yani hata vieleweki kabisa watu wa hali ya namna gani.
Shekhe, na yani kuto kuwaelewa ni swala ambalo wewe unaweza ukaliona hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tazama tu silsila ya hili lenyewe liuwahabi, silsila yake kutazama tokea vitabu vile ambavyo tumevipitia, mwanzo wake ni harakati za kisiasa.
Sahih.
Kwa baada ya kuonekana siasa imeanza kukolea sasa, ikabadi ikapinduliwa ili ije kuwa dini, imekuja mwishoni mwishoni hapa.
Naam. Sahih. Dinul mutatarrifa.
Dini imekuja mwishoni mwishoni hapa, maana yake sasa inatembea katika misingi na silsila za siasa. Kwa mantiki hiyo, tazama tu wanasiasa wengi hawana nidhamu na wanasiasa wenzao.
Sahih. Wenzao, sahih.
Wale wale chama kimoja, hichi tu chama kimoja, utakuta kwamba kuna baadhi ya nyakati wanasagana sana mpaka wajiuliza, walipuana mpaka wajiuliza, hawa kwani nilimuona kama wamoja, kumbe hili shekhe sio jambo la kawaida.
Wanalipuana sana.
Kwa hiyo kuiona Uwahabi ulivyo kwamba ni dini nyingine, lakini chanzo chake ni swala la kisiasa.
Sahih. Naam.
Siasa shekhe haina kawaida kukubaliana muda wote.
Sahih.
Siasa kupinduana, sasa hivi tukubali, baadaye tukukatae, sasa lipo.
La kawaida kabisa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo inshallah mimi niseme tu ndugu zangu, tuwe makini kabisa. Uwahabi ni dini nyingine na Uislamu ni dini nyingine. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki katika hali za namna hii.
Ukatoliki,
Inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaendelea sasa katika darsa letu lijalo katika kufafanua sasa yale maswali.
maswali hayo.
Ni kweli Uwahabi ulikuja kwa lengo la kupiga vita ushirikina? Wakati huo huo Daulatul Uthmania, watawala wa Daulatul Uthmania wapo na wamesimama imara katika zile shaairi alislamia, kwa maana alama za Kiislamu wamesimama imara, wamesimama imara kusimamisha sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini wakasimama imara katika kuhukumu kwa sharia za Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Alafu ushirikina uteki nafasi, Uislamu upotee, aje Abdul Wahhabi kuja kurejesha, kuondosha shirki na kurejesha tauhidi. Kweli inaingia akilini? Majibu tutajibu hapa insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mmepigwa na mkapangwa ya kwamba huyu ndo kaja kurudisha tauhidi na kuondosha ushirikina. Uongo mtupu katika mazingira kama haya insha Allah biidhnillah. Darsa lijalo ndio tamu zaidi.
Naam, ndugu yangu, darasa lijalo itakuwa ni tamu zaidi kutokana na namna ambavyo unaona sasa Uwahabi, namna ambavyo malengo makubwa ya kuwapandikizia watu washirikina, lengo kubwa kabisa kwanza ni kuweza kuua au kuweza kuwadhuru Waislamu na kuweza kuwapokonya mali zao, lakini pia kuwapokonya vyeo vyao na nafasi zao. Kwa namna moja ama nyingine, ndio lengo kubwa la hawa mawahabi hawa, kuwapandikizia watu ushirikina wasio kuwa nao, kitu ambacho ni hatari sana. Hivyo ndugu zangu ambao mnatufuatilia kipindi hichi bora kabisa, hakikisha unamwangalia mwanao anakwenda kusoma wapi, na anapokwenda kusoma, ikiwa anasoma Uwahabi, akitoka kusoma elimu yake alipoisoma huko, akija anaanza na wewe, kwa sababu kanuni ya mtu yote ambaye kasoma Uwahabi, nidhamu, heshima, adabu, kadhalika yani ujeuri ndio anaokwenda kusoma, na akija anaanza na wewe. Hivyo zinduka, amka, mwangalie mwanao mienendo yake anayokwenda katika masuala mazima ya usomaji wa dini, asije kuwa anasoma dini la Kiwahabi na baada ya kusoma Uislamu. Hivyo sasa ukiona mwanao anasoma katika swala zima la dini la Kiwahabi, basi haraka sana mtoe akausome Uislamu, kwa kuwa akifanya hivyo basi unaweza ukapata salama kuanzia wewe pamoja na familia na jamii kwa ujumla. Lakini kusoma Uwahabi maana kaenda kusoma mizozo, kasoma farka, kasoma ujeuri, kasoma utovu wa nidhamu katika hali za namna moja ama nyingine, inakuwa ni hali ya hatari sana. Ndugu zangu, tuamkeni, tuamkeni sasa, kumekucha. Na mtu akikuletea fatwa za Kiwahabi mwambie hiyo ni dini yenu ambayo tofauti na dini yetu, baki na uwahabi wako, mimi nitasimama imara katika Uislamu wangu, kwa sababu Uislamu na uwahabi ni dini mbili tofauti katika hali za namna moja ama nyingi.
Tofauti.
Tukutane katika darasa ambalo litakalokuja kwa kujibu maswali. Je, ni kweli kabisa uwahabi ulikuja kwa lengo la kuondosha shirki na kurejesha tauhidi? Ni kweli? Haya maswali yako takriban maswali matano shipa kabisa ambayo yatakuja kujibiwa kipindi kijacho. Hivyo usikose kipindi hichi, kwa ni kipindi maalum na kipindi bora zaidi ambacho kitakuletea ufafanuzi uliokuwa bora kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka kipindi chetu hewani kinakwenda kwa anwani ya Habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Tukutane tena katika wakati mwingine na vipindi vyetu vingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu Uwahabi ni tawi la Kikatoliki.
Tunazo.